Sana Oria Tibim, nataka kusema hivi, mimi kama Oria Tibim kwanza niko na furaha tele tele ya kwamba nimeona Matiang'i amejielewa, Matiang'i ameanza kujielewa. Sisi tulikuwa tunaambia Matiang'i atoke nje jinsi simba, jinsi chui, John Natembeya anatembea. Hiyo ndio point. Sasa hakuna mambo ya kuongea mahali unatoka, hakuna mambo ya kuongea na Wagusii pekee. Wewe sahii ni leader wa nationwide. Therefore, Natembeya, kama unataka kuongoza hii nchi yetu kama Kenya na nani Matiang'i, kwanza ungana na George Natembeya, kaa chini na George Natembeya, muongee lugha moja. Mkishaongea lugha moja na George Natembeya, then muagree on who should be the flag bearer of 2027. Na mimi najua hapo kwa flag bearer John Natembeya ndiye anakuwa flag bearer, then Matiang'i anafuata, kwa sababu we are looking at numbers, tunaangalia at numbers. John Natembeya anatoka Western. Waluya wako na kura mingi sana, 4 million votes. Au ni Waluya tu, au ni Waluya iko block. Tukienda Ukambani, Matiang'i na John Natembeya watachukua kura kama yote, kwa sababu najua Kalonzo atasimama. Kalonzo ataungana na hii team strong ya John Natembeya na Matiang'i, Fred Matiang'i. Hao watu wawili washawahi kuwa maviongozi kwa docket fulani ya MCS, tuka understand ya kwamba watu wanaweza fanya kazi. Ukiona John Natembeya, John Natembeya alikuwa commissioner wakati alikuwa on duty. John Natembeya alikuwa anachapa kazi vizuri, haikukuwa na mambo za criminal, haikukuwa mambo ya kuuaji, hakukukuwa. So John Natembeya najua atachapa kazi kama rais wa sita coming 2027. Na mimi naamini kwa ideology ya John Natembeya itabadilisha maisha ya watu ya maisha ya wananchi, maisha ya watoto wanaenda shule watapata bursaries, watasomeshwa bure. John Natembeya ako na idea, Matiang'i pia ako na idea. So Matiang'i na John Natembeya wakae chini waongee na walete hizo timu zingine ya kina Eugene Wamalwa, ya kina Stephen Kalonzo, PK Salasya, Richard Onyonka, huyu Ndindi Nyoro, Babu Owino. Hawa sio watu wa kuibia my friend. Hawa ni watu wakiamua wanachukua hiyo kitu, wanachukua na asubuhi na mapema. So mi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, mimi nafurahia sana, nafurahia sana ya kwamba watu wa Mount Kenya walisema wataki kiti cha president. Therefore, naona kama opportunity na potential ya John Natembeya inaenda kufanya kazi. John Natembeya Western amebook yote Western. John Natembeya amebook Nyanza kwetu, kwa sababu sisi hakuna mtu tunasimamisha kama president. So mimi napenda kusema hivi ya kwamba sisi kama vijana tumeshaamuka na tumejua ni nini tunataka na maisha yetu. Tutapea Natembeya kura kama zote, tutapea Fred Matiang'i kura kama zote, kiwemo na Kalonzo Musyoka, kiwemo na Eugene Wamalwa, kiwemo na Richard Onyonka, kiwemo na Ndindi Nyoro, kiwemo na Babu Owino, kiwemo na ama viongozi wote wakina Eugene Wamalwa na hao wote. Najua hiyo uongozi tunachukua. Watu wamechoka na Ruto. Ruto is a dictator. Ruto is a person who cannot be corrected. If you correct Ruto now, tomorrow you will be passed. If you correct Ruto now, kesho huonekani. Hiyo ni maisha yenye sisi hatutaki kama vijana. Sisi tunataka ule kiongozi atakuja na ideology moja ya kubadilisha maisha ya mavijana. Mavijana watoke kwa mihadarati. Mavijana watoke kwa mambo ya kutumika kama goons. Mavijana watoke kwa mambo ya uwaji ya ukumbafu ndogo ndogo. Mavijana wakuwe busy. Hiyo italetwa tu na uongozi ya John Natembeya na Fred Matiang'i. Hapo niko clear na niko 100% sure ya kwamba John Natembeya atachukua hii kitu. Ule ni simba, ule ni simba, na yeyote ataguza John Natembeya Ni kama umeguza makende ya simba, utararuliwa vibaya sana. John Natembeya, sisi tunaamini ya kwamba utaongoza na chini uongozi wako mavijana wataweza kupata kazi, watoto wa university watapata help, watu watasoma bila stress. Stress itakuwa free, stress free kwa government ya John Natembeya na Matiang'i. Hapo ni 100% sure. Na mtu mmoja atapigia Ruto nini kura, huyo ni mwenda wazimu. Ruto watu wamechoka na hata watoto wako kwa tumbo wanalia tu miau, wataki kutoka. Watoto wenye wako kwa tumbo wataki kutoka kwa tumbo ya mama zao. Wanasema kama Ruto ndio president, wacha bado tukae kwa tumbo ya mama yetu hadi John Natembeya akuje kama president wa 2027 ndio tutazaliwa. Watoto wamekwama kwa tumbo. Sasa kama mtoto ndiye anakataa John nini William Ruto, je, wewe unaweza mkubali? Sisi tusha wake up, hatutatumiwa kupigana sisi wenyewe, hatutapewa shilingi 5 tupigane, tupige mwanasiasa yoyote, tupige mwanasiasa kelele. Hapo tulitoka. Asanteni sana. Mimi naitwa Oria Tibim. Nataka kuambia Gladys Wanga, nyinyi wenyewe ndio muliingia, nyinyi wenyewe ndio muliingia kwa hii serikali. Sasa saa hii nashindwa munalia nini? Nashinda munalia nini? Gladys Wanga analia eti Ong'ondo Were amekufa. Sasa mimi nashindwa, Ong'ondo Were mtu mmoja tu, na wale watu wenye walikufa Kware mnashindwa kujua. Wale watu waliuliwa Shakahola, majensisi wenye waliuliwa, hiyo haiwaumi, hiyo haiwaumi. Munaona tu ya Ong'ondo Were. Ong'ondo Were time yake ilifika, wacha yeye pia apumzike. Rest in peace, everything should move on. Yes. Venye pia sisi munasemanga tukikufa, munasemanga everything should move on. Kifo ni kifo. So pia sisi kifo ni kifo. Ya Ong'ondo Were isikuwa uchungu sana kuliko ile ya majensis, kuliko yale ya mabrother zetu na masista.